Sayari yetu ya dunia iliumbwa na Mwenyezi Mungu, kiumbe bora ni mwanadamu. Viumbe wengine hawakupewa heshima hiyo. Tembo ni mkubwa sana, lakini anaweza kumilikiwa na mwanadamu. Milima ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vikubwa sana, lakini vinaweza kumilikiwa na mwanadamu. Anavichezea anavyotaka, anatoboa, anapangua mawe yake, anajenga juu yake, anapitisha mashine na mitambo mbalimbali chini ya ardhi, milima, na wala haiwezi kukataa. Na ukubwa wake wote mwanadamu anautawalii. Ni kweli Mungu alivyosema kwenye Qur'ani, wasakhara lakum ma fil ardi jamia. Mwenyezi Mungu anaelezea faida zetu sisi, anasema Mungu ameturahisishia na ametudhalilishia vitu vyote kwenye dunia, vyote. Sisi mpaka jua liko chini yetu, tunatengeneza mataa, unaambia jua washa hivi, inawaka. Hata magari mengine, kuna magari ya umeme jua linadhalilishwa na ukali wake ule mwanadamu. Na amesema Mungu kwenye Qur'an kwamba walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri warazaqnahu min at-tayyibati wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kwamba nimempa heshima kubwa mwanadamu, nimemtukuza sana mwanadamu, nimemtukuza kwa vitu viwili tu, cha kwanza akili na cha pili ilmu. Bilaqli wal ilmi, mfasiri wanasema hivi, karamna bani adama bililmi wal aqli, elimu na akili imemfanya mwanadamu kuwa mkubwa mno. Alafu nikampa uwezo, wahamalnahu fil barri wal bahri, nimempa uwezo wa kusafiri na kusafirisha vitu nchi kavu na baharini, kote uwezo huwa nao. Warazaknahu min at-tayyibati, na nimemwekea riziki ya vyakula bora na vizuri vinavyojenga mwili wake. Tunakula mboga mboga, tunakula nyama, tunakula mchele na kadhalika. Hatuli mawe, sio chakula chetu. Warazaknahu min at-tayyibati, tumempa mwanadamu vyakula vizuri vinajenga mwili wake. Lakini zaidi ya hayo, wafadhalnahu mimman khalaqna tafdila, tumefanya kuwa ni bora kuliko viumbe vyote tulivyoviumba kwa ubora maradufu kwa wengine. Kwa hiyo mwanadamu amepewa hadhi kubwa na Mwenyezi Mungu ya kuwa ni mmoja ya viumbe bora. Bwana Mtume aliambia Al-Kaaba siku moja, ile Al-Kaaba ya Maka, akasema ya Ka'batun anta ashrafu khalqillah, wewe Kaaba, wewe Kaaba ni jengo lililojengwa Maka, ni kuta nne. Kuna hapa ruknu al-Yamani, kuna Hajarul Aswad hapa, kuna ruknu Shami, zile ruknu al-Iraqi, unazunguka pale. Zamani ile Kaaba ilikuwa inakaa kwa majimbo, watu wa Iraki mahala pao pa kusimama, watu wa Shamu mahala pao pa kusimama, kila watu kwa namna yao, lakini ni jengo, ukuta.
Sasa Mtume anasema wewe Mkaaba, wewe ni katika viumbe waliopewa heshima sana na Mungu, akramu khalqillah. Wewe ni katika viumbe wakubwa mliopewa heshima na Mwenyezi Mungu. Sisi tukisali tunaelekea Kaaba au tunaelekea wapi? Kaaba. Fawallu wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande wa Maka. Lakini akasema wa inna sharafa bani adam au sharafa al-insan, kama ilivyo riwaya nyingine, a'zamu minka, lakini utukufu wa mwanadamu ni mkubwa kuliko wewe. Mtukufu kwenye Kaaba na nini, hapo kuna Hajar al-Aswad. Na Hajar al-Aswad kwenye Kaaba pale kuna kimlango kimewekwa pale kinaitwa Al-Multazim. Al-Multazim ni mahala ambapo anasema ni mahala ambapo ndio watu wanalazimiana pale na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu akikaa pale wanasema ndio mahala ambapo dhambi zinayayuka. Ukishika pale dhambi zinayayuka. Al-Multazim. Na ndio mahala kuna malaika saa zote wanashuka wanakuja Al-Multazim, ipo kwenye Kaaba na imepewa heshima kubwa. Na utakuta kuna sehemu nyingine ndio Hajar al-Aswad, jiwe jeusi, lakini sio rangi yake sio nyeusi, lile ni jiwe la aina fulani ya kimadini, ni madini. Ukisogelea pale karibu, mimi nimefika pale karibia nikiwa bado kijana, itakuwa vile yale mawe ya madini, sio mawe kama ya huku yanafunguka, ni jiwe maalum. Na wataalamu wanatuambia aina ya mawe yale hapa dunia hayapo. Lile jiwe lilishushwa, na sisi tumefundishwa kwamba jiwe lile lilishushwa kutoka peponi, na kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana hadha alhajar ashaddu bayadu min athalji, ili jiwe lilikuwa leupe, ashaddu bayadu min athalji, ni leupe sana kupita hata theluji. Lakini wasakahu almushrikuna, ule weusi mnaoona umeingia ingia ndani na nini, ni kwa sababu ya uchafu wa washirikina kulitumia tumia kama njia ya kuliomba wakati mwingine kufanya. Ni jiwe lilikuja la Adam alayhi salam, alipoletwa Adam duniani, na ndio jiwe likashushwa katika dunia hii. Sio kwamba ni jambo wameliokota kwenye mlima, wamelichimba, wameliweka pale, halikuwepo. Siku nyingine nikipata muda nitawaambia hili jiwe lenyewe ni nini,